The sad part is people are trapped, and this shows that the law is a suggestion for many. When will that end is the question. Drama ensued in Kigumo, Murang'a during the burial of Alice Gakuya, the mother of Embakasi North MP James Gakuya, after Lamu woman representative Monica Muthoni was heckled and subsequently whisked away from the event after declaring she is a two-term supporter associated with the ruling Kenya Kwanza coalition. The legislator in her address had claimed that the Kikuyu community in Mount Kenya West was doing well compared to those in diaspora such as Lamu County. ODM politics also took center stage as its Secretary General Edwin Sifuna accused Suna East MP Junet Mohamed of being behind former Prime Minister Raila Odinga's loss in the 2022 presidential polls. KTN's political affairs reporter Daniel Kariuki has more.
Murang'a County played host to the burial of the mother of Embakasi North MP James Gakuya, and here politics took center stage as leaders clashed on two-term versus one-term campaigns. Lamu woman representative Monica Marubu found herself on the receiving end after declaring she backs President Ruto's second term and the Singapore agenda.
Shida zenu sio kama shida zetu. Ingawa wazazi wetu walitoka huku, nyinyi mnaonekana mshafika Singapore.
Muthoni declaring that the president would be re-elected using the two-term lingo.
Mimi Muthoni ni wa tutam. Na ni wa tutam.
And this got her in trouble with the mourners, among whom was DCP leader Rigathi Gachagua.
Amesema ya kwamba yeye ako katika serikali na ako katika serikali na hawana stima, ametuambia. Akatuambia ako katika serikali na hawana barabara.
Msichana mdogo kiasi kama hiyo anakuja kutusi sisi hapa. Hiyo ni mtu kweli? Mnaona kama akili yake inafanya kazi? Na hiyo ndio marafiki ya William Ruto.
ODM Secretary General Edwin Sifuna took a swipe at Suna East MP Junet Mohamed, accusing him of being behind Raila Odinga's loss in the 2022 polls.
Wewe ulikuwa unakula pesa ya Uhuru badala ulipe agents, ukaacha hawa kina Wamunyoro wakatupiga 10-0. Saa hii tunalia huko nje. Kama sio wewe Junet, tungekuwa kwa serikali.
Wao watu ya ODM, shida yenu sio Uhuru Kenyatta, Sifuna. Shida yenu ni Kasongo. Hiyo chama amenunua. Junet na Wanga wamechukua deposit.
Politics of one term versus two term dominated the speeches as former Deputy President Rigathi Gachagua warned the Nyanza region against trusting President William Ruto.
Mimi naona Wajaluo pale akiwadanganya. Anasalimu hao. Jodhurwa undie. Jodhurwa umo. Nyinyi Wajaluo, ulizeni sisi. Alikuwa hapa. Niliona juzi huko anajifundisha kupika samaki ndio Wajaluo wampende. Hapa alikuwa amejua mpaka kutengeneza mutura.
The leaders have maintained they will unite to ensure Ruto is one-term president, while extending an invitation to the ODM party to join the opposition alliance.
Tunaamini kile kitu baba alituambia. Hakuna siku baba alituambia tuunge mkono William Ruto 2027. Hakuna.
Hata hii mzee anaitwa Oburu nimesikia anataka. Si amesema anataka? Sasa Bwana Sifuna, ambia hiyo mzee akuja ongea na sisi. Tukisikizana ni mzee Oburu, kura yetu yote inaenda wapi?
Daniel Kariuki, KTN.
The former president